Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika meza ya Qur'ani, wa'lamu anna hadha al-Qur'an huwa an-nasihun alladhi la yaghush walhadi alladhi la yudhill walmuhaddithu alladhi la yakdhibu wama jalasa hadha alqur'ana ahadun illa qama anhu biziyada au nuqsan, ziyadatin fi huda au nuqsanin fi ama. Kwa nini Qur'ani? Kwa nini tuwe katika meza ya Qur'ani? Tufahamu ya kwamba huu ni mnasihi ambaye hapindishi mambo yake, hana khiana katika nasaha zake. Ni kiongozi mwenye kuongoza katika yaliyonyooka. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Sivyo tu, Qur'ani ni mwenye kusimulia, ni msimulizi asiyosema uongo, hakuna uongo. Sivyo tu, hakukaa mtu yoyote ile katika Qur'ani, katika meza ya Qur'ani, katika kujifunza Qur'ani, katika kuisoma Qur'ani. Kujifunza Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuna mambo mengi. Kwanza ufahamu kuisoma sahihi, ufahamu maana zake walau kwa mustawa mchache tu, kisha uweze kufahamu malengo ya Qur'ani, kisha uweze kuyatekeleza katika maisha yako ya kila siku. Asema Imam Ali, wama jalasa hadha alqur'ana ahadun, na hakukaa katika meza ya Qur'ani yoyote ile, illa qama anhu biziyadatin au nuqsanin, isipokuwa atapata ongezeko katika maisha yake ya kila siku, au atapata mapungufu katika maisha yake ya kila siku. Vipi? Ziada fi huda, atapata ongezeko katika mwongozo, atapata kuongezeka zaidi katika maisha yake ya kila siku, mwongozo uliokuwa sahihi katika changamoto ambazo anazipitia, na atapata mapungufu au nuqsanin fi ama, atapata kuondoleshwa yale mapungufu ya upofu, kwa maana ya kwamba kila aina ya kuteleza katika maisha yetu ya kila siku au mapungufu yoyote yale ambayo unafahamu katika maisha yetu ya kila siku, basi Qur'ani itakuepusha na mapungufu hayo. Ndiyo maana leo tupo katika hii meza ya Qur'ani kupata uongofu, tuongezeke katika yale tuliyokuwa nayo, tuongozewe katika maisha yetu ya kila siku kila lilokuwa la kheri, na tupate kuondokana na kila aina ya mapungufu. Wa'lamu annahu laysa ala ahadin ba'da alquran min faqa, na tufahamu ya kwamba yeyote yule ambaye atakuwa yupo na Qur'ani, yuaishi Qur'ani, huyo hana mapungufu. Na ndio maana katika hadithi nyingine tumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza ya kwamba yoyote yule ambaye atakuwa ameipewa Qur'ani kisha akaona aliyepewa mwingine lile alilopewa ni zaidi ya lile alilopewa, hadithi inaeleza ya kwamba tutakuwa tumejishusha, sivyo tumemdhania Mwenyezi Mungu uovu, hali ya kuwa sivyo. Aliyepewa Qur'ani amekabidhiwa kila hazina, ni namna gani tu ya kuitumia hii hazina. Ndio maana Ali bin Abi Talib alayhi salam anatuambia ya kwamba wa'lamu annahu Laisa ala ahadin ba'da alqurani min faqa, hakuna ufakiri, hakuna mapungufu baada ya kuwa na Qurani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.